Najisikia kawaida tu kwa sababu ni kitu ambacho nimezoea kwanza tangia bado nipo kwetu. Sio kwamba eti kuwa tu unapita ndo mke wa Nyago Man ule nafurahi nini. Hata kipindi nipo nyumbani utasikia Kimodo ule pale anapita, yani nilikuwa mwigizaji kabla hapo. Yani vitu kama hivyo ni vya kawaida kwangu. Nishawishika na kitu labda ndo maana nikamfuata Nyago, hamna. Najisikia furaha, amani. Kuitwa kwanza mwanamke wa kwanza inakuwa ni raha sana tu na heshima pia ya. Yaani kuwa mke wa kwanza ni heshima kwanza kwa mwanamke na pia ni furaha kwa wazazi. Ya kitu kama hicho yani. Na sio kwamba eti mimi tu ndo nipo naye, labda nikukanushe. Tupo wawili. Ya, tupo wawili ndo ambao tupo ndani. Kila mtu ana kwake yani. Kila mtu anaishi kivyake. Pale hamna kitu kuhusiana Zuu na Nyago. Kama mnavyoona mashabiki zangu, mashabiki wa Nyago, mashabiki wa Zuu, wenyewe wameelewa Nyago ni mtu wa matukio. Kwa hiyo ile ilikuwa tukio, yani tuseme kwa namna nyingine ilikuwa ni kiki. Ya, kwa hiyo pale hamna kitu yani kinachoendelea kati yao. Hamna, nilikuwa sina mashaka. Yani ilikuwa normal tu, yani kawaida. Kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa ashatanguliza kuniambia kuna 1 2 3. Kwa hiyo yani kisinge nibeba muda sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ashaniambia. Ya. Na sijawahi kugombana na mtu. Wivu wa ukosagi. Wivu wa ukosagi yani kusema kweli. Lakini mwanzo ndo huwa mgumu, lakini tushazoea sasa hivi. Hamna cha ajabu tena.
E bana, najua kumekuwa na comment nyingi sana za watu wakihusisha hii ndoa ya Nyago Man pamoja na ndoa ya kwanza ambao bana ni Ray Kimodo ambao ni mke wa kwanza wa Nyago Man. Na hapa bana nimekuletea full interview, full exclusive ambao bana mke wake ameweza kutuambia A to Z kuhusiana na anavyojisikia na pia alivyoanza kuhisi ndoa yao toka kitambo sana, maana mazoea yalianza toka kitambo sana. Na bana, moja kati ya kitu ambacho bana tumekipenda sana sisi kama mashabiki wa industry ya hapa pamoja na hii ndoa kuhusiana na mke wake wa kwanza alivyosema kwamba kiupande wake hakuna baya na hamna swala lote ambalo linamkonga moyo, bali ni swala ambalo bana ni la baraka kiupande wake na pia ni sifa kwake kuitwa mke wa kwanza hata kwenye familia yao, pia hata wewe mwenyewe anajisikia furaha kuwa mke wa kwanza. Bana wewe je, wewe kama mwanamke kuolewa mke wa kwanza ama kuolewa mke wa pili, kipi ambacho bana ni kitu ambacho kinaumiza sana unapokuwa kwenye ndoa afu mume wako akakuletea mke wa pili, ama wewe ukaletwa ukawa mke wa pili, ni kipi ambacho kinakuumiza sana? Drop comment lako hapo bana. Huyu hapa ndiye mke wa kwanza wa Nyago Man kwa wewe usiyemjua, na huyu hapa ndiye ambaye alitoa ruhusa kabisa ya kuweza kuongezewa mke wa pili baada ya Shani kuweza kuwa single mother na au baada ya kuweza kuachika. Moja kati ya vitu ambavyo tuliviona sana mtandaoni ni kuhusiana na mwanetu Nyago Man alivyoposti kuwa bana ameachana wake wake wote wawili na kuweza kuoa tena na kuweza kusema kwamba hivi ndo ameoa sasa. Before ina maana alikuwa bado hajaoa. Na hapa bana ndo utakwenda kujua kwamba nini ambacho kilitokea kwenye ndoa baada ya kuweza kusikiliza full interview ya mwanadada huyo hapa. Kaa karibu na Drama TV Online.